MB Tiba Ministry, maisha na afya.
Mbele yako ni chaneli ya MB Tiba Ministry na leo nimekuletea topic ama somo linalozungumzia maambukizi ya njia ya mkojo. Mara nyingi watu wamezoea kuita UTI, kama inavyoonekana hapa said written UTI, urinary tract infections, maambukizi katika njia ya mkojo. Sasa watu wengi wamekuwa wakishambuliwa sana na hii UTI. Unakuta mtu UTI haiponi. Na hii huwa inasababishwa na bakteria ambao wanakuja kujishikiza katika kuta za ndani za kibofu cha mkojo, ambapo pale wanaanza kuzaliana. Sasa wanakotoka ni mazingira pia ya aidha ya nje na usafi pia wakati wa haja kubwa, usafi wa uko vizuri au mazingira pia yako vizuri, inapelekea ile hali ya bakteria kuingia katika mfumo wa mkojo na wanaenda kujishikiza kwenye kibofu cha mkojo ambapo wanaanza kuzaliana. Kwa hiyo unaweza ukatumia dawa, zipo antibiotics nyingi na nzuri sana ambazo unaweza ukatumia ukarecover, lakini baada ya muda inarudi tena, inashambulia, unatumia dozi, baada ya muda inarudi tena. Na hii ni kwa sababu ya watu ile hali ya kukaa katika mazingira ambayo si mazingira ambayo ni safi, si mazingira ambayo yani hayachochei ile hali, unakuta mtu hana ile hali ya usafi. Sasa kuna kinywaji ambacho unaweza kuwa unakitumia hapa kama nilipo demonstrate hapa, inabidi uwe na viambato kama nitakavyovielekeza hapa. Uwe na viambato aidha uwe na limao, lakini pia uwe na tui la nazi, uwe na maji kama maji tu, lakini pia una beli za blue. Kama kuna mahali utakujielewa, basi hizi beli za blue zinapatikana kwenye soko la matunda. Kuna beli za blue zinapatikana. Sasa ukiwa na yale material aidha viambato hivi vinne, basi unaweza ukaandaa inaitwa smoothie ya kitulizo cha mkojo. Kumbuka UTI inapoingia inaanza kushambulia yale maeneo, najikuta inaanza kukeleketa ile hali. Inapokeleketa, mwisho wa siku unapata maumivu makali sana. Sasa ukiwa na hivi vitu, how to prepare, unaweka viambato vyote kwenye blender. Very simple. Limao iwe kwenye aidha juice umeshaiandaa tayari. Tui la nazi, nazi tu unaikuna, ukishaikuna basi unakamua. Ukishakamua basi utakuwa unatengeneza tui la nazi. Lakini beli za blue uwe pia umeshachakata, umetengeneza juice. Umetengeneza juice. Lakini pia maji kama maji ya kawaida unaviweka kwenye blender na unaanza kuchakata. Kiwango gani niweze kuweka? Pengine unaweza ukajiuliza ni kiwango gani niweze kuweka pale. Kiwango inategemea na watu unaoandalia. Wakiwa 10 unaongeza kiwango, wakiwa 1 just unaweka tu kiasi fulani. Na hiki kinywaji unakitumia kila siku kuweza kuwaondoa wale wadudu walioweka makazi kwenye kuta za ndani za kibofu cha mkojo. Lakini hatua ya pili, vichanganye mpaka utakapopata vimiminika laini. Unaendelea kublend hadi upate kile kimiminika ambao kinakuwa ni laini zaidi. Lakini pia unaweza kuongeza utamu ama ukakoreza, but sio lazima, kwa sababu tui la nazi lina asili fulani ya ladha fulani. Limao the same case. Beli za blue pia vile vile unaweza ukikosa beli za blue pia unaweza ukatumia beli nyekundu, cranberries. Unaweza ukatumia pia maji kama kawaida. Hiki kinywaji ambacho unakitumia kila siku, kila siku unajikuta ile UTI ambayo ni sugu, inaitwa UTI tu sugu haiponi, inaondoka yenyewe taratibu, na mwisho wa siku unakuwa ushambuliwi kabisa na UTI za mara kwa mara.
Hii ni chaneli ya MB Tiba Ministry. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama, subscribe ama ukomenti kama kuna mahali hujaelewa aidha moja ya kiambato hujakielewa, basi uliza na mimi nitakuelekeza kiundani zaidi ili tuweze kumove kwa pamoja. MB Tiba Ministry, maisha na afya.
MB Tiba Ministry, maisha na afya.